Mtazamaji bwana, kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mitandaoni ni kwamba Hope Tiger amekuja kuzungumza jambo bwana kuhusiana na kile ambacho tumekiona. Ni kwamba HARMONIZE bwana, tuliona kwamba alivyopewa maua baada ya kwenda Burundi kule kufanya show, wakati anapewa maua na mtu ambaye ameenda kumpokea, kuna hawa wadada huwaga wanajitokeza pale wanampatia msanii maua. HARMONIZE bwana alivyopewa yale maua alikataa. Umeona bwana, yani akachukua akampa bouncer wake huko, na tukafahamishwa kwamba sababu bwana ni kwamba mapokezi yale bwana yalikuwa ni ya low quality, yani sio ya hadhi ya msanii wa kariba yake. Lakini wadau huku pia vile vile wameelezea yule dada sio tu kwamba alikuwa anampa maua, alitaka pia kumhaga HARMONIZE, kumpa busu, lakini pia HARMONIZE alikataa pia hilo busu la yule dada. Sasa hapa Hope Tiger bwana amekuja kuelezea kwamba HARMONIZE alivyokwepa busu la shabiki huko Burundi. Akaendelea hapa kusema kwamba nimpongeze HARMONIZE kwa kuwa msanii very professional anayejua sana kujiheshimu na kuweka mipaka yake. Wakati akitua airport huko Burundi alikutana na mwanamke mmoja ambaye alitaka kumbusu, lakini HARMONIZE hakusita kuweka distance na kuepuka kwa kumheshimu, yani kwa heshima. Umeona bwana eh? Yuko very professional, naambiwa HARMONIZE hapa amesifiwa na Hope Tiger. Lakini pia akaendelea kusema kwamba nakumbuka pia IShowSpeed alipokuwa kwenye streaming yake huko barani Afrika alikutana na wanawake na mwanamke ambaye alimpa nafasi ya kumsaini kwenye kifua, lakini Speed naye pia alikataa na kuweka wazi mipaka yake. Hizi moment bwana zinaonekana kidogo, lakini zinafundisha kitu kikubwa sana kuhusiana na mastaa wanapokuwa kwenye mazingira ya public. Unaweza kuwa mtu maarufu, mashabiki wakakupenda na watu wakawa wanataka kuwa karibu na wewe, lakini bado ni muhimu sana kujua namna ya kuweka mipaka bila kuingia kwenye situation ambayo inaweza kukuletea matatizo. Unaweza kujikuta umeingia kwenye matatizo ya kisheria kutokana na kitendo ambacho mwanzoni ulikiona kama vile ni cha utani au moment ya kawaida. Jambo kama hilo linaweza kuharibu image yako, kukuathiri kwenye deals na hata career yako kwa ujumla. Katika mazingira fulani hivi unaweza pia vile vile kuchukuliwa kuwa unaweza kuchukuliwa hata hatua ya kisheria. Umeona, unaweza kuchukuliwa hatua hata ya kisheria, kufungiwa kufanya shughuli za kisanii na kutumbuiza katika nchi husika. Of course ukienda Omani huko ukifanya vitu vya kushikana shikana na wadada, umekwisha, wanakutimua. Okay, akaendelea kusema kwamba kwa HARMONIZE pamoja na IShowSpeed ni kwamba hawa bwana wameonyesha kitu ambacho mastaa wengi sana wanapaswa kujifunza. Si kila attention unayopewa mbele ya kamera lazima uikubali. Kuna wakati mwingine sekunde chache tu za kufanya uamuzi sahihi zinaweza kukuepusha na mjadala mkubwa, video kusambaa mitandaoni na hata matatizo mengine ya kisheria. Unaambiwa kwamba professionalism sio tu kuwa na performance nzuri jukwaani, hata namna unavyoheshimu mipaka yako na ya wengine pia vile vile ukiwa nje ya stage ni muhimu sana kwa ajili ya image yako. Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo mdau hapa Hope Tiger amekuja kuelezea bwana kuhusiana na kile ambacho HARMONIZE amekifanya. Amekwepa busu la yule mdada ambaye ameenda pale airport kumpokea. Kwa hiyo ile pale bwana ni kwamba HARMONIZE sio kwamba ni dharau, hapana, ameconsider swala la professionalism. Umeona bwana eh? Yeah. Na ikumbukwe tu kwamba tunaelekea katika uzinduzi wa albamu mpya kabisa ya HARMONIZE Konde Boy. Ni kwamba hivi karibuni tu hapa ni kwamba Konde bwana atarelease albamu yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la 31 ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu. Yana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita. Lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi HARMONIZE bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31, sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, Lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, bwana Konde bwana, inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana katika kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize. Watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo alizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na Paula walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya Kajala, lakini baada ya Paula kwenda shule bwana ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na Kajala na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini ilionekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye, baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na Kajala, Harmonize akataka tena kurudi kwa Paula kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakisha watu wengi sana mdomo wazi, wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na Paula walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na Kajala. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video zilizopita hapo awali, ni kwamba tumeelezea kuhusiana na changamoto za Harmonize. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwa zikimuandama mara kwa mara, kwa sababu kila akiachiaga ngoma mara nyingi huaga kuna watu huaga wanazishusha ngoma zake, na hivi karibuni of course Harmonize amerelease tena single nyingine, lakini hiyo single nayo pia imekutana na changamoto zile zile kwamba imeshushwa huko YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimuandama Harmonize kwa muda mrefu na ni jambo ambalo huaga linamrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Kwani Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao anainvest sana katika career yake ya muziki, alafu anapo